Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jino kwa Jino. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo kulikuwa na birthday ya Special Agent Sila, na baada ya sherehe hapa na pale walikuwa wamemaliza na kuanza kupanga mipango nini ambacho kinaendelea kufanyika katika jambo ambalo alikuwa anataka kulifanya. Mwishoni kabisa Taramoka anasema kwamba namna furaha imeshafika mahali pake. Tungefanya mengi sana Sila, lakini hatuko mahala pa kula show ya burudani ya kutufanya tukajisahau nini ambacho kilicho mbele yetu. Tuko jitihada kwa kazi ambayo kama mlivyomsikiliza mzee wetu hapa Muniani jana usiku tulikuwa tumeweza kuongea kirefu sana juu ya maongezi ya rais na wenzetu wa Okra na vile ambavyo tunahisi tunaweza tukafanya zaidi ya matarajio ya mheshimiwa juu ya hiki kikosi. Lakini leo hii asubuhi mwanadada na shemeji yetu hapa Angelica alinifuata na yeye pia ndo ambaye kaniamsha katika usingizi wa ndoto tamu sana, nikiwa najikumbusha fungati yangu Afrika huko. Aliachia kicheko kidogo. Kwa sasa nje ni mwenzetu kwa namna moja ama nyingine. Mnaweza kuuliza kwa nini mwenzetu? Nahodha wa timu kijana wa Kiafrika raia wa Marekani alielekea alipokuwa ameelekea Kamanda Muniani kimada ya kimaongezi. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya pili msimu huu wa tatu. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu Jino kwa Jino. Mtunzi ni Kaiche Musa, director ndo ambaye nakusimulia. Unakuwa unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix ndani ya S Mix app, na inapatikana mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Na bila kusahau kama unatumia iPhone basi unaweza kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kwa mwendelezo wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jino kwa Jino. Tuende pamoja katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu. Inaweza kuwa swali zuri ambalo linalohitaji majibu, akaongea Kamanda Muniani. Mrembo njia, ingawa kuna muda mwingine warembo waga na kuwa sio njia nzuri, kwa sababu wanawake wote duniani katika mambo ya kazi zetu huwaga wana mambo yasiyotabirika kabisa. Kama baadhi ya wanaume wenzetu huwaga nao pia ni hivyo hivyo. Anje kwetu anaenda kuwa ni njia tunayokuwa tunahitaji katika misheni yetu. Akafanua Agent Kai na kuweka kituo apate kumwangalia kila mmoja kati ya wote. Mapema sana umemkubali aingie kwenye timu. Kwa mku na mateka watatu na wote ni muhimu sana kwa kuwa wanajua mengi kuhusu maadui zetu, lakini hakuna uliyesema aingie. Unatoweka njiani sana mkuu. Emfanua ili Kai. Akaongea Investigator Miller, maana yeye alikuwa anahisi kuna mvuto wa kimapenzi kati ya watu hao wawili toka mwanamke huyu aletwe hapa siku ya kwanza akiwa kaongozana na Agent Kai kirafiki zaidi. Kuna mashaka juu ya hili, lakini naomba msimfananishe huyu na wale wengine. Naweza kusema hivyo. Kwa nini nasema hivi? Jibu ni kwa kuwa huyu ni mtu ambaye nimemtizama vizuri na kugundua kwamba yeye hayumo katika waliokuwa wakitumika wakiwa wanajua kabisa kwamba anatumika kwa Alexis kwa kazi fulani. Hivyo huyu si adui yetu, ingawa si vyema kumwamini sana kwa kuwa kwenye mapenzi kuna maamuzi ya utata sana, sasa pale mtu anapokuwa anajua ukweli kuhusu mpenzi wake, ukweli aliokuwa haujui hapo kabla. Wengine hupokea ukweli katika hali ya kutokukubaliana nao hata iwe vipi, na wengine hukubali ukweli huo na kuamua kwamba hata kama si ukweli mzuri kwenye jamii inayowazunguka, lakini anasimama aliko mpenzi wake. Hili ndilo jambo ambalo litatufanya sisi tuwe na Anje kwa tahadhari kubwa sana, lakini haitakataza sisi kuweza kumtumia yeye kufanikisha hitaji letu, hitaji la kazi yetu. Alifanua TSC, macho yake akiwa anazunguka wakati wote kumwangalia kila mmoja kwa zamu, akirudia rudia wakati wote aliyokuwa anaongea, akiwemo Anje aliyekuwa anazungumziwa. Na uzuri ni kwamba alikuwa anazungumza kwa Kiingereza katika kumjadili, maana wote walikuwa wameshajua udhaifu wake wa kutokujua Kiingereza kiufasaha, tena kwa asilimia kubwa kama ilivyo watu wengi wa Guatemala na nchi nyingine za ukanda wa Latin America zinazotumia Kilatini kuwasiliana. Sawa, tusikie umuhimu wake wa kuingizwa katika timu. Akaongea Rebecca, lakini huyu alikuwa akijua issue yote jinsi ilivyo. Sasa hapa kitahusika Kilatini ndugu zangu, hivyo nabadilika kwa niaba yake. Akaongea Agent Kai na kuachia tabasamu, wengine nao wakatabasamu tu kukubali. Anje, samahani, tulikuacha kidogo, tulikuwa tukijadili jambo linalohusiana na usalama wako baada ya yote haya ambayo tutaenda kufanya kumaliza shughuli yetu iliyokuwa imetukusanya hapa Guatemala. Sasa tunaweza endelea na maongezi ya kikujumuisha na wewe. Kuna maswali ambayo nitapenda kukuuliza na wewe ujibu. Maswali hayo na majibu yako yana maana kubwa sana kwa kuwa tayari wewe ni mwenzetu. Nafikiri kwamba utafafanua vizuri zaidi. Na kama ongea Agent Kai sasa akiwa anatumia Kilatini ili kumjumlisha na Angelica katika maongezi yao.
Niko tayari kujibu na kufafanua kwa uzuri kabisa kila nitakalokuwa nalijua kuhusu Alexis. Angelica alijibu akiwa sasa amefurahi kuona kwamba anahusishwa katika maongezi kwa lugha iliyo ndani ya ulimi wake. Unasema kwamba hujui lolote lile katika biashara zake kwa kuwa hakukuhusisha na biashara zake, ila alikuwa anakuhusisha katika baadhi ya mali zake za hapa GTR, ndio? Na alinyamaza akaangalia upande alipo mzee Munian kwa sababu simu ya mkononi ya mzee huyo ilikuwa inaita. Mtanisamee, hawa ni vijana wangu wa Okra wa ulinzi wa nje, acheni wasikilize. Akaongea Kamanda Munian kisha akamesimama. Wanajua mahala ulipo? Akauliza Agent Kai akimuuliza Kamanda Munian. Waliangaliana kwa umakini. Niliwapa taarifa kwamba niko mafichoni, ila sikusema kama maficho yenyewe ni wapi. Akajibu simu ikiwa kiganjani bado inaita. Sawa, ila nina wasiwasi kidogo. Pokea tu wasikilize. Tutasubiri umalize kuongea ndipo tuendelee na anje hapa. Akafanua juu ya wasiwasi wake kisha akawa ametoa ruksa aendelee na utaratibu wa kuongea na kwa simu na hao vijana wake. Watu wote wakaa kimya kusikia Munian anavyoongea, maana Mr. Machale alionyesha wasiwasi juu ya simu hii hapa. Halo, akaongea Kamanda Munian baada ya kupokea simu. Heshima yako mkuu. Unaongea na Jailo hapa, Jimenez. Nimetumia simu ya Austin. Kuna tatizo kidogo mzee wangu. Tumekimbizwa na watu tunaowafahamu kabisa ni watu wa GIS, lakini ajabu wametusimamisha. Tukashtuka, si watu wazuri kwetu. Tukaanza kukimbia, tukawa tumepora pikipiki ya mtu mmoja hivi mtaa wa Horse Hug pale. Lakini wakati tukiwa tunakimbia walitokea watu wengine kama watatu, nao pia wakiwa na pikipiki wakaanza kutukimbiza. Wakatushambulia katika sehemu ya wazi, maeneo ya watu ambapo si rahisi kwa watu wenye uoga juu ya maisha ya watu wengine. Walilenga tairi vizuri, tukawa tumedondoka. Mimi kwa kuwa nilikuwa nimepakizwa nikaa nimefika chini bila kupata majeraha makubwa. Mwenzangu pale pale kwa bahati mbaya kama amekutwa na umauti kwa kuwa hakuwa na helmet, na kama ilivyo mimi alidondokea kichwa kilikuwa kimejipiga chini vibaya sana kwa kuwa lilikuwa ni eneo la watu wengi. Nikafanikiwa kuinuka haraka sana, nikamsearch ndugu yangu kwa haraka sana, nikawa nimechukua simu yake kabla hajafika na kuingia kwenye moja kati ya vichochoro na kumtia huruma, na aliona kwa wakati nilikuwa tunashambuliwa na risasi, akaniambia kwamba niingie kwenye banda lake la biashara. Ndipo ikawa ni pona pona yangu, maana naambiwa kwamba walitafuta kila sehemu dakika zaidi ya 30. Polisi alipofika ndo wakaona kwamba waondoke. Nikawa nimetoka pale baada ya dakika 20, ikiwa polisi nao pia wakiwa wameshaondoka na pikipiki pamoja na mwili wa Austin. Nimekupigia kukupa taarifa ya mkuu, nipo kwa rafiki yangu anayefanya kazi hospitali ya jiji, ananipatia matibabu ya vidonda hapa. Yalikuwa ni maelezo marefu ya upande uliokuwa umepiga simu, na kwa kuwa kamanda alikuwa akaweka loudspeaker, kila mmoja aliweza kusikia vizuri, ikiwemo Angelica, kwa kuwa lugha hii ilikuwa ni lugha mtambuka kwake. Pole sana kijana wangu. Nchi hii sasa imekuwa si salama sana kwa wanausalama walio wema kwa taifa lao. Yaani hata simu zetu kuongea kwetu imekuwa ni wasiwasi sana. Pata matibabu yako kisha tutawasiliana baadaye kupeana taarifa hali yako inaendeleaje. Ndio mkuu, lakini naomba haraka sana afuatiliwe Jacques Teixeira wa GIS. Amekuwa kiongozi kikosi kinachokufuatilia mkuu, wewe na Norman. Mkimpata huyo mtu mtapata taarifa nyingi sana mnazotaka mkuu. Nashukuru kwa taarifa, tutaanza kumfuatilia muda sio mrefu. Nachoomba usifanye jambo lolote litakalo hatarisha usalama wako kwa kutoka kwenda mara popote pale zaidi ya hapo ulipo. Usiwasiliane na mtu yeyote yule awai, na nakusifu sana kwa kufanya uamuzi wa kijasiri sana kuchukua simu ya Austin. Mungu amweke mahali pema peponi. Alimalizia Kamanda Munian na kisha kama amekata simu akiinua uso wake akiwa amechoka. Mzee huyu wa watu alikutana na nyuso za simanzi kutoka kwa watu ambao walikuwa wanamsikiliza. Jacques Teixeira ndo nani? Akauliza Investigator Miller akilenga swali lake kwa Kamanda Munian. Ni mmoja kati ya makachero wazuri sana walio Guatemala Intelligence and Security. Ni jasusi aliyeanzia jeshini kisha mkurugenzi wa ujasusi akamuomba mkuu wa kitengo cha kijasusi cha jeshi kwamba anamtaka huyo mtu Jacques, ndipo akatoka jeshini na kuwa jasusi wa GIS. Kitengo cha kazi maalum ndicho kinaongozwa na yeye na ana miaka miwili toka atoke jeshini kuingia GIS. Akajibu Kamanda Munian. Vipi msako wa kamishna tunayemshikilia, kuna habari zote zile? Akauliza Agent Kai, lakini swali lake kimtazamo lilikuwa limeenda kwa Norman Cabrera kwa jinsi tu alivyokuwa akimwangalia. Polisi wa upelelezi wanaendelea na upelelezi wao na haswaswa wananitafuta mimi kama nilivyogusia usiku kwenye kuta za matangazo za mabao mistimu na hata vitu vya stendi. Kuna picha zangu akisema kwamba mimi ni mtu hatari sana, nimemteka kamishna Arvalo Conedela na kumshikilia bila utaratibu maalum. Popote pale nitakapokuwa nimeonekana, itolewe taarifa kwa haraka sana kwa maafisa wa polisi katika ambazo wameweka namba mbalimbali za maafisa kadhaa. Hizi habari nimepewa na asubuhi na rafiki yangu ninayemwamini na kufanya naye mawasiliano akiwa yuko ndani ya jeshi la polisi. Akajibu Norman. Da.
Umakini uwepo kwako pia, usikose kila utakapokuwa umetoka, utoke ukiwa uko ndani ya sura bandia. Nashukuru tumefanikiwa katika kuja kuweka makazi huku nje ya jiji Greenhouse. Leo tutakao kumuongeza Jacques hapa ili tuweze kukusanya ushahidi mzuri sana juu ya mtu mjanja mjanja kama Mheshimiwa Seni. Tunahitaji tuwe na ushahidi wa kutosha. Turudi kwenye maongezi juu ya Anje. Aliongea Agent Kai akiwa anamwangalia kila mmoja kwa wakati wake. Alipofika kwa Angelica akakumbuka umuhimu wa kuendelea na maongezi yanayomhusu. Sawa, tuendelee tu. Anje kama ameongea kwa sasa, akiongea na kwa uchangamfu kidogo. Hapo Guatemala unawajua marafiki wakubwa mpenzi wako? Akauliza TSC. Baadhi nawajua, lakini wengi wao ni watu wa serikali na si wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine wanavyokuwa wanakuwa na marafiki na wafanyabiashara wenzake, lakini yeye ni tofauti. Marafiki zake ni watu walio kwenye vyeo katika serikali ya nchi na wengine siwajui hata wanahusika na nini hapa Guatemala. Akajibu Anje. Ulisema unazifahamu mali zake za mtu wako, si ndio? Je, ni mali gani ambazo unaifahamu kiacha nyumba yake ya kule kwake? Akauliza tena Agent Kai the Solket. Ana magari ya kifahari ambayo mimi nayajua pia. Ana nyumba ukiacha ile kule, anayo nyingine mtaa wa Avenida Kale, barabara ya kwenda Ikuru Zone 1. Pia hoteli ya Villa Mexico anaimiliki, na ndio aliniambia kwamba ni mali yangu. Tulikuwa tunataka kuanza taratibu za kuweza kushughulikia kwa mwanasheria kuweza kunipa nimiliki kisheria. Pia ana nyumba aliyoninunulia pia, lakini makaratasi yamechelewa kubadilishwa. Hii hapa ipo San Marcos, mtaa wa Main. Na kingine ni kitu kikubwa ambacho kila mtu anakijua, ni shamba na kiwanda kidogo cha kusindika kahawa huko San Marcos. Pia ana kiwanda kikubwa ambacho hiki kimeajiri watu wengi sana huko mji wa Squintila hapa hapa jijini Guatemala. Ni hivi ninavyovijua kuhusu Alexis. Alijibu vizuri kiufafanuzi Angelica, wengine wakiwa wanamsikiliza kwa umakini sana. Hujawahi kufika kwenye shamba lake kubwa la Tajemluko huko San Marcos? Akauliza TSC akiwa anamtizama na Angelica. Nimefika mara zaidi ya 3 huko, akajibu. Kitu gani cha ajabu ambacho unachoweza kukumbuka ulikiona ambacho kinaweza kuwa ni tofauti na ukawaida wa mashamba mengine unayoyajua au uliyowahi kuyasikia? Akahoji tena Agent Kai TSC. Ulinzi na walinzi hao kuwa kwa wingi zaidi anapokuwepo Alexis pale kukutana na ndugu yake Fernandez Carlos Cuadrado. Mtu yule huwaga anakuja na walinzi wake wengi sana. Mpaka niliwahi kumhoji Alexis juu ya hilo swala. Alikujibu kwa nini na kwa hivyo? Alisema ni kutokana na biashara zake anazokuwa anazifanya kwamba hazina garantia ya usalama wake, hasa hasa kwa maadui zake na hata serikali mbalimbali hapa duniani, hasa Marekani. Ni hilo tu lililokustajabisha. Maswali yakaendelea kati ya Kai na Angelica, watu wengine wakiwa makini kusikiliza. Lingine kuambiwa kwamba nisijihusishe na kutembea tembea bila yeye Alex mara zote. Nilipokuwa nimefika pale kuna chumba maalum nilikuwa naachwa pale. Yeye anaendelea kuzunguka zunguka tu sehemu mbalimbali. Tunaweza kupata ramani ya maelekezo kidogo kulivyo. Sawa, nitawacholea na maelekezo ya kimaandishi pia nitatoa vile nijuavyo, hasa sasa unavyokuwa unaingia na mpaka pale kwenye chumba ambacho nakuaga nafika mimi, maana ndo mwisho wangu. Kwingine na kuona tu kwa mbali, na ninapokuwa niko kwenye chumba hiki cha ulinzi wa imarishwa sana, nikiambiwa kwamba nalindwa na wahuni walioko pale, lakini kuna siku nilihisi si kama nalindwa kwa wahuni walioko pale, bali nalindwa nisitoke kwenda mahali popote pale. Sawa, maelekezo mazuri. Leo hii tutaenda huko San Marcos, hatuwezi endelea kuwepo hapa Jitelo kwa kuwa hapa kazi yake inasubiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais na itahusu ruksa yake ya kumvuruga waziri wake anayeharibu nchi hii katika ulinzi na usalama. Jamani, maelekezo ina faida ya kuwa karibu na Angelica Linares, mmeyasikia wote kwa ujumla. Alimalizia TSC akiwa anawatizama timu wote kwa ujumla na kuwauliza kama wameelewa. Kila mmoja ameelewa kwa uzuri. Upande wangu hakuna swali. Nimefurahi sana kusikia nilichokisikia. Tajumluko kuna siri kubwa sana, na kwa aina ya ulinzi anaosema Anje ni ulinzi hata tuliona kwa mbali tulipokuwa tumeenda kuchunguza kwa kuuliza uliza tu wenye jua pale. Akaongea Investigator Miller. Ni kweli asemavyo Investigator Miller, na hata Anje amefafanua vizuri kati ya maswali tulikuwa tumejiuliza wakati ule. Shamba lile lina siri la genge la TRJ. Akaongea Special Agent Sila na wengine baadhi yao wakawa wametingisha vichwa kukubali. Usiku wa leo tunaelekea San Marcos kwa kazi maalum ya kujua pale kuna nini. Kwa nini kuwa na ulinzi mkali sana usiofanana na mashamba mengine tunayojua? Kwa nini si mwanamke anayejiita Valentina Aurelia Mosti? Mnara wa Tajumluko ulituonyesha wakati Jogura anatuma barua pepe kwangu ilikuwa imetokea pale. Nahodha wa timu alikuwa ametoa maelekezo ya kazi itakayokuja.
Itakuwa ni mkoa wa San Marcos inakopatikana milima ya Tajumulco. Kwa saa hii asubuhi ratiba ikoje? Akauliza Norman akiwa anamtazama Agent Kai kutarajia jibu kutoka kwake. Tunamchukua Guardiano Soria kwenda naye mjini, kisha tutamwambia kwamba mpigie simu mwanamke tunayemtaka kwamba anahitaji kuonana naye eneo la nje ya jiji. Kama tutabadilisha kuja yeye mwenyewe itakuwa ni vizuri zaidi, hata akija na jeshi lote la TRJ tutalidhibiti na kumchukua. Akajibu Agent Kai bila hata kufikiri sana, akiwa ameinamisha kichwa chini pale alipokuwa amekaa kama anahesabu kitu hivi. Ulikuwa ushapanga hilo bosi? Akauliza Special Agent Rebecca kwa kuwa alistaajabu ratiba hiyo kuingia ghafla sana. Nimeikumbuka Marekani, nataka tumalize shughuli turudi kwetu. Alijibu Agent Kai kitabasamu na kupiga makofi matatu ya kufuatana. Sawa kabisa, uchunguzi utaenda na kazi tushachunguza mengi, muda wa kazi sasa. Akasema Sila, mtu anayependa kupigana pigana tu kikawaida yake, ikiwa ndo huruka yake. Jiandaeni kwa hilo. Hapa watabaki Kamanda Munian, Rebecca na Angelica. Alimaliza Agent Kai kisha kama amemimina juisi kwenye glasi mpaka juu kisha akanywa yote na kuinuka kutoka sofana akiwatizama akiwa anatabasamu, na wote wakatabasamu kama yeye, na hapo alitoa vicheko kidogo. Alipoanza kupiga hatua kuondoka pale nyumbani, huku Angelica naye akiwa anainuka na kuanza hatua za mbio mbio kumkimbilia mpaka walipokuwa wamewaacha, wakaangaliana na kukonyezana. Kiwivu kikapanda ghafla kwa swaiba wa Agent Kai mwanadada Rebecca Smith, na hata mimi sijui kwa nini kiwivu kinapanda. Unaambiwa Agent Kai amefungulia kazi baada ya mijadala mirefu ya kiuchunguzi wakijadili jinsi itakavyokuwa na kufikia kuwa sasa ni muda wa vitendo, usiku akiamua kwenda kulichunguza eneo la milima ya Tajumulco huko San Marcos. Je, watafanikiwa kumwona mwanamke wanayejua sauti yake akiongea kwa simu na pia kujua kwamba anaitwa Valentina Aurelia Moschi? Majibu yote msikilizaji, endelea kubaki na mimi. Ndio kwanza tuko sehemu ya tatu ya msimu wa tatu wa simulizi Jino kwa Jino, na burudani inaendelea. Sawa bana. Basi unaambiwa tunaenda ndani ya Cheche Mundo Petapa Garden. Gari aina ya Mercedes Benz 2010 ML 300 CDI inayoendeshwa na Detective Norman ilifunga breki kwenye maegesho ya bustani ya Mundo Petetan iliyopo eneo la Santa Catarina Pinura, barabara ya Zone 10, mji mdogo wa Petapa. Bustani kushoto kwake kuna chuo kikuu kiitwacho de San Carlos Universidad. Ndani ya gari kulikuwa kuna watu wapatao watano, ikiwemo dereva mwenyewe Detective Norman, Agent Kai, Special Agent Francis Simon Sila, Investigator Joseph January Miller, na mtu wa tano alikuwa ni kijana mwajiriwa wa genge la TRJ akiwa amepewa kazi ya kumfuatilia Kamanda Munian kisiri kila anapoenda, kisha kaingia katika mikono inayobana kama plaizi ya kikosi kazi siku ambayo Agent Kai aliingia jiji la Guatemala na kupokelewa na kazi ya kuwaokoa katika kuzingirwa akina Sila katika mgawa wa kitalii wa Philadelphia Coffee Resort and Tours. Watu ndani ya gari walikuwa kimya, kila mmoja alikuwa akiangalia nje ya gari huku na huko kana kwamba wanamtarajia mtu, lakini Agent Kai mkononi mwake alikuwa na simu ambayo mmiliki wake ni mateka wao Guardiano Soria. Alikuwa akisearch jina ambalo alishaelekezwa na mwenye simu kwamba ndio namba ya bosi anayemtumia yeye katika kazi maalumu iliyokuwa kapewa. Ina search oh, inaita. Shika simu uongee kama tulivyokuwa tumekuelekeza. Agent Kai aliongea na kuondoa ukimya ambao ulikuwa umetamalaki, ukimya wa kimaongezi kati yao. Guardiano alipokea simu kutoka mkononi mwa Agent Kai huku mikono yake ikitetemeka kama kapewa bomu la kutupa na hajui kulifanyaje likatumika. Akaweka sikioni. Hello? Upande wa pili ukaongea kwa sauti iliyokuwa imedhahiri mpokeaji naye alikuwa na mashaka na simu hii. Madam, ni mimi hapa Gadi. Akaongea Gadi kwa sauti ya kitetemeshi kama aamini anaongea na mtu aliyekuwa anaongea naye au anamuogopa. Gadi gani? Upande wa pili sauti ya kike ilionyesha mshangao kwamba haitambui sauti ya mpigaji simu wala jina alikuwa ametajwa, lakini kwa kina Agent Kai waliokuwa wanatumia vinasa sauti teknolojia vya Bluetooth waliweza kutambua mpigaji wa simu anazuga tu. Guardiano Soria, kijana wako TRJ. Naomba usiwe na hofu, siko na watu hatari, nimetoroka na nimewatoroka, waliniacha kwenye nyumba waliokuwa wakinishikilia mateka.
Akaeleza tena Gadiano, macho yakiwa yanamtizama kila mmoja aliyekuwa ndani ya gari kwa zamu, na bado alikuwa anatetemeka kama anasikia baridi kali sana. Mbona umeanza bila salamu yetu? Haujajua ni nani? Akahoji mwanamke ambaye kiukweli aongeapo kwenye simu Agent Kai anaijua sauti kinagaubaga na anaitamani haswa aitengenezee sura yake kimcholo imjulishe ni nani. Siamini Madam Boss kama nimetoroka na ndio maana nimejisahau kidogo. Niko mara nimejificha na hisi kama vile wananifuatafuata na au wananiona. Akaongea Gadi. Mtaa gani upo? Akauliza mwanamke kwa sauti ya kasi sana. Eneo la Santa Karina, Pinura, barabara ya Zonteni, karibu na bustani ya mji mdogo wa Petapa, hapa inaitwa Mundo Petapa. Nimejificha ndani ya eneo la ndani ya hii bustani. Naomba msaada wako niwe salama, sijui hata nitajisaidia vipi binafsi hapa. Akaongea Gadiano. Endelea kujificha hapo hapo. Nyumba uliyotoroka ipo mtaa huo huo? Ndio mkuu. Natuma watu haraka sana kuja kuchukua hapo. Nahitaji maelezo kamili juu ya hiyo nyumba. Mwanamke alimalizia hivyo na kukata simu kana kwamba alikuwa kapiga yeye. Plan B inaenda kufanya kazi, akaongea investigator Mira baada ya sekunde za ukimya kuwanyemelea tena. Ndio plan B. Hata hivyo kwa tokea mwanzo niliamini kwenye plani zaidi. Si rahisi kwa hili alivyo sasa hivi huyu mwanamke akafika mwenyewe, lazima tu alikuwa ni atume watu wengine kuja kumfuata Gadiano. Mpango utakuwa vile vile tulivyokuwa tumekwisha kupanga mwanzo. Wewe Gadiano utaenda pale karibu na mchikichi pale, ukijifanya kwamba umekaa eneo ambalo unahisi kwako ni salama zaidi mpaka pale watakapokuwa wamefika watu watakaokuwa wametumwa kuja kukufuata. Eneo la karibu yako atakuwepo Mila, karibu na kaunta ya vinywaji hivi atakuwepo Sila, huku nje nitabaki mimi na Norman tukitizama watakavyokuwa wamefika. Tafadhali Gadiano, usitumie simu kwa namna yoyote ile zaidi ya kupigiwa na watu wako wanaokutafuta au huyo madamu wenu. Plan B ilipita kwa TSC kuipitisha na kuifafanulia vizuri itakavyokuwa. Sila akatoa bastola yake toka mahali alikokuwa na hifadhi, akaikagua kidogo na wengine wote wakaiga kufanya kama alivyokuwa amefanya yeye, ukiacha Gadiano ambaye hakuwa na silaha yote ile. Haya, muda wa kazi, akaongea Mila akiwa anatizamana na wenzake, kila mmoja akawa amemtizama mwenzake wakatabasamu tabasamu la ushindi. Mila, utakuwa karibu na mtu huyu, akienda tofauti na alivyopanga mpoteze. Hakikisha kwamba hatumii simu yake kwa message wala kuongea chochote kile. Tunamsikiliza hata katika vina sauti vyetu. Uwe makini. Agent Kai akatoa maelekezo ya mwisho. Niko makini kaka. USA first. Mila alimuongoza Gadiano kushuka kwenye gari wakifuatiwa na Sila, kwa kuwa eneo ilipo miti ya michikichi lilikuwa ni eneo lililoonekanika tokea huku kwenye lango kuu la kuingilia ndani ya bustani nzuri ya kupumzikia watu wa eneo la Petapa, likiwa ni eneo lenye mandhari ya kupendeza sana kwa miti mizuri, maua mbalimbali ya kupandwa yaliyokuwa yananukia yenye rangi mbalimbali za kuvutia, yalifanya eneo hili liwe la kuvutia sana, kukiwa na mabenchi ya kujengwa kwa sementi, maji yaliyokuwa yanatoka kwenye mabomba yaliyokuwa yapo kwenye masanamu ya watu na wanyama. Maji haya yalikuwa yakitoka yanapoenda kutua, yanarudishwa ndani ya masanamu ndani kwa ndani, kisha yanatoka tena, na hii ikiongezea mvuto mwingine sana hapa kwenye bustani ya Mundo Petapa Garden. Mgawanyiko wa timu ulifanyika kwa ufasaha vile kapteni wa timu alivyokuwa amepanga. Zilipita dakika 25 ukimya ukiwa umetawala kati yao, watu wote wakiwa makini kuhakikisha kwamba hakisogei kiumbe chochote bila kujua. Wakiwa hivi, kuna mwanaume mmoja wa kizungu ambaye alikuwa kavaa suti ya rangi ya kijivu, miwani meusi na kofia aina ya mariboro, alitokea kwenye njia inayoijia eneo la bustani kwa kutokea upande wa chuo. Alivyojichorachora mwili wake na heleni ndefu za msalaba alizokuwa amevaa masikio yote mawili zilifanya Agent Kai ainamishe uso kusogeza macho yake kwenye sehemu kipenyo katika vioo vya tinted vya gari ili aweze kumuona vizuri mtu huyo katika side mirror, kwa kuwa eneo la chuo gari yao akina Sergeant Kai iliwekwa eneo lile kwa nyuma. Na wasiwasi na mtu anayetokea eneo la barabara ya kutokea chuo. Watu wengi wa genge la TRJ wana michoro mingi sana. Tuwe makini naye, anakaribia eneo la gari letu hapa kwa nyuma. Akaongea Agent Kai akiwa bado anatizama kioo cha side mirror jamaa alivyokuwa anakuja, huku mkono wake wa kulia ukiwa umeinuka kwenda sikioni, kiganja kimekamatia simu. Hii hapa ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anaongea na mtu mwingine kwa simu yake.
Alipita gari akiwa kwenye mwendo ule ule na hakuacha kutaka kuona kwenye gari anayoipita kulikuwa na watu ama ni vipi. Akachungulia kwa kuibia, akaona haitoshi. Wakati akiwa anaendelea na hatua zake, akaweka kiganja chake kwenye paji la uso kuzuia mwanga wa jua, kisha kama inamisha kichwa chake kwa haraka sana kuchungulia walio kwenye gari. Walimwona vizuri sana kama ujuavyo vioo vya tinted vilivyo, na hata hawakujishughulisha kuinama ili wasionekanike, kwani walitambua kwamba hawezi kuona vizuri, ataona vivuli tu. Ni kweli jamaa aliona vivuli vya watu, akazuga na kuendelea safari yake kuelekea eneo la kuingilia kwenye bustani. Akasonga kwa mwendo ule ule akijifanya kwamba anaongea kwa furaha sana kwa simu, kicheko kikiwa kimeanikizwa ili asionekanike mtu tofauti kwa kosa lake la kuchungulia kwenye gari. TRJ huyu nafikiri washafika. Ndio maana kama ongea kana mtizama Kai ambaye yeye alikuwa busy kumtizama mtu yule alivyokuwa anatokomea ndani ya eneo la bustani. Mila, kuwa makini, kuna mtu ambaye tunamshuku anakuja huko. Nafikiri ndo wametumwa na madam. Akaongea Agent Kai akiwa kainua mkono wake wenye saa ya mawasiliano. Ya, nimemwona na anaongea kwa simu na pia Garden anaongea kwa simu pia. Acha tusikilize Gadi anamwambiaje. Akajibu investigator Mila, kisha wote wakatega sikio kusikiliza Gadi anaongea nini, lakini hawakusikia akiongea kitu. Gadi ameinuka kutoka alipokuwa amekaa, anajitokeza ili aonekanike kwa mtu aliyekuwa amefika hapa. Akaongea Mila kwa kasi kweli kweli. Kuna gari inakuja kwa mwendo wa kasi sana. Shit, Mila, jiandaeni kwa mashambulizi kama kutakuwa na tofauti wote ule. Mchunge sana Gadiano, nahisi kaleta ujanja fulani hapa. Akaongea Agent Kai kwa kasi na timu yote ilipata ujumbe, macho yake yakikaza kuangalia mbele ambako ilionekanika gari aina ya FJ Cruiser Convertible rangi nyeusi, na ndani ya gari haikuweza kujificha kwa umbali ule ule. Norman na agent waliweza kuwaona waliokuwa ndani ya gari, walikuwa wameshika mitutu, viganja vyao vikiwa vimevalishwa gloves nyeusi. Hatari Norman, inabidi tucheze disco sasa, hakuna kulemba. Mila na Sila, mnasikia huko mlipo? Akaongea Agent Kai kwa kasi sana, kisha kama mgeukia Norman, walitizamana, kuna ishara akamempa hapo Norman akawasha gari. Ndio, Gadiano katuchezea shere hapa. Akaongea Mila kwa kasi, ikionekana sauti yake tu kwamba naye alikuwa amejificha sehemu kuzuia asishambuliwe. Gadiano Solia alijifanya kama katulia pale alipokuwa ameamrishwa na Agent Kai kwamba akishaingia ndani ya eneo la bustani akakaa eneo lile lililokuwa linaonekanika kama amejificha kwa uoga kihofia asionekanike na watu kiurahisi. Moyoni mwake alijiambia kwamba yeye ni chui mwekundu, hatakiwi kuwasaliti wenzake, kisa akaambiwa ataachiwa huru. Aliweza kutuma message kwamba hayuko mara salama, amezungukwa na watu wanaomsaka madamu. Hivyo madamu aliongoza kikosi kazi kilichokuwa kimekuja eneo hili, wakimtanguliza mwanaume alionekanika na kina Agent Kai ambaye naye alifanya kazi nzuri kutoa maelekezo kwamba ni kweli katika gari aina ya Mercedes Benz 2010 ML 300 CDI kuna watu wawili washambuliwa haraka sana. Gadiano aliwahi kujificha nyuma ya mti mkubwa wa mchikichi, na hata yule mtu ambaye alikuwa akiwasiliana naye kwa siri kwa message naye pia alijificha karibu na mti wa mchikichi mwingine katika safu moja ya miti iliyokuwa inapendezesha sana eneo hili. Kazi ipo. Detective Norman alitia gia ya reverse gari, akaachia mafuta, akatizama nyuma na kuliacha gari lianze kurudi kasi nyuma, lakini alipokuwa ameipindua tu kuliweka sawa kwa eneo la chuo, aliziona gari mbili zinazofanana aina na rangi na ile walioiona kwa mbali ikiwa inakuja. Tumezingirwa Kai, akaongea Norman. Aise wako wengi sana, hatuwezi kupambana nao hapa. Kanyaga mafuta, ingia eneo la lango la bustani pale. Kai naye akawa ameongea kitamani kwamba angelikuwa yeye ndo kashika usukani wa gari. Norman alizungusha usukani wa gari kisha kanyaga mafuta kwa kasi, likafanya kama naluka hivyo kama ilekeza alipokuwa ameambiwa. Milio ya risasi ilisikika, walianza kushambuliwa na wale ambao walikuwa wanakuja mbele yao. Kioo cha upande wa Kai kilipasuliwa, akainama kwa kasi, risasi kamkosa, ikaenda kupita juu ya kichwa cha Norman. Na yeye pia manusura yake aliwahi kuinama pale alipoona kwamba mwenzake alikuwa ameinama kwa kasi sana. Ongeza mwendo Norman, watatuua hawa. Mirasila, tunaingia ndani ya eneo la bustani, jamaa wako kama kikosi cha jeshi hapa huku nje. Ikasikika sauti ya Agent Kai. Aliweza kujiinua baada ya kwamba gari lao lilikuwa limelipa mgongo gari ambalo lilikuwa linawafukuza, huku waliomo garini wakiwa wanashambulia. Kujiinua kwake kulikuwa kumefuatana na kuitoa bastola lake kutoka kwenye dashboard ya gari. Njia hiyo waliokuwa wamejia ilikuwa ni karibu na mchikichi. Agent Kai aliweza kumuona Gadiano alipokuwa amejificha na hata yule mwingine. Haraka sana kapitisha hukumu yao, mkono uliinuka na kuwalenga.
Gari ikiwa ipo kwenye kasi, Gadiano aliwahi kuona akajitupa chini, lakini yule mwingine alipogeuka tu alijikuta akiwa anapaishwa juu huku kichwa chake kikiwa kimechimbwa na risasi pembeni kidogo ya paji la uso. Alidondoka karibu na Gadiano akaanza kupaparika kama kuku kwa kuwa risasi ilikuwa imevunja juu ya jicho, lakini haikugusa ubongo wake. Akawa anaitetea roho yake kwa maumivu makali sana mpaka akawa analia kuomba msaada kwa Gadiano aliyeogopa kujitokeza. Investigator Miller alitumia fursa hiyo kubiringita kwa kasi kama tairi lililokuwa linatembea likiwa tupu. Alipokuja kukaa sawa, ilikuwa ni hatua 4 tu kutoka alipo Gadiano na jamaa yake anayeomba msaada. Macho aligongana na Miller, akabinya jicho la kumkonyeza kisha akabinya kifyatulio cha bastola yake akilenga kichwa cha muomba msaada. Risasi ya juu ya utosi ilimaliza kelele zake za kuomba msaada. Israel Mtoaro alipitia roho yake kama kipanga anayenyakua windo lake. Gadiano macho alimtoka kama fundi seremala kajigonga na nyundo, wakitazamana tena na Miller ambaye sasa akili yake ilikuwa ikifanya kazi mara ya ziada. Aliona gari yao inapita kwa nyuma kwa kasi, kisha gari nyingine ikawa imetokea na kuingia eneo la bustani. Hapo Miller alifyatua risasi ikaenda ondoa uhai wa Gadiano, malipo ya ujanja mwingi mbele giza. Pale pale alipo Miller akajipindua akaelekeza bastola yake inapotokea gari ya adui ambayo kabla hajaifuatilia risasi katika moja ya tairi alilokuwa amelilenga, aliona ikilala upande mmoja ikiwa bado ipo kwenye kasi. Hapo akajua kazi ya Special Agent Sila. Alichokifanya Miller akapiga risasi tairi ya mbele upande wake wa kulia alipo. Ukasikika mlio wa gari za kugongana kwa kuwa gari nyingine ilikuwa imeingia kwa kasi ikifuata gari ile iliyokuwepo mbele. Simamisha gari tuwasaidie kina Sila. Mashambulizi ya Miller na Sila yalifanya Agent Kai aonge hivi na Norman akawa amefunga breki bila kupunguza mwendo. Mseleleko wa maana wa tairi ya Mercedes Benz 2010 ML300 CDI ukalifanya liyumbe mpaka juu ya kibaraza tuta cha masanamu ya wanyama mbalimbali yanayotema maji kwa kasi ya mnyama. TSC akamefungua mlango wa gari kisha alishuka na kufanya mlango kama ngao, mkononi mwake akiwa na bunduki aina ya M240 machine gun, bunduki ya kivita ya Kimarekani ambayo kwa Agent Kai ndo bunduki aliyoizoea sana kucheza nayo akiwa maeneo ya mashambulizi. Msikilizaji, mchezo unazidi kukorea. Unaambiwa kwamba Mondo Petapa Garden halisi shwari. Mafundi wamekutana baada ya mtego waliokuwa wametaka mnase mwanamke wanayemuinda kunasuliwa na mtu ambaye aliandaliwa kama mtego. Mashambulizi ya ana kwa ana yataleta majibu gani kwa pande mbili zinazoshambuliana? Endelea kubaki na mimi katika sehemu ya tatu, msikilizaji, kwa majibu yote ya maswali yanayotokeza katika simulizi yetu Jino kwa Jino. Tuko sehemu ya tatu ya simulizi Jino kwa Jino, na hapa ni Simulizi Mix. Tunaendelea na burudani yetu. Detective Norman Cabrera alishuka kwenye gari akifuatiwa kwa sekunde zipatazo 5 tu, ukiacha za TSC, lakini upande wake ilikuwa kuna ugumu kuona vizuri upande wa hatua 10 kutoka walipo, na gari lao likiwa limewakinga. Hivyo hakuweka kingo ya mlango, alisogea kidogo mbele kupitia side mirror, naye mkononi alikuwa amekamatia mkwasa ya bunduki, na watu wamefunga nyuso zao kwa vitambaa leso vikubwa vikiwa vimeziba kuanzia juu ya pua, chini ya macho kuja mpaka shingoni, ili wasionekanike kwa urahisi kwa watu walio hapa, hata maadui zao wanaojibishana nao kwa risasi. Mgongano wa gari hizi zinazofanana aina na rangi uliokuwa umetokea mbele kidogo ya kona ya mlango kuu la kuingilia ndani ya eneo la bustani alikuwafanya waliomo ndani ya gari zote mbili kuzubaa, hata kama wapo waliokuwa wameumia, lakini waliona kwamba katika hali ya uzima walishuka kutoka ndani ya gari kwa kila mmoja ambaye alikuwa na uwezo wake kwa kinguvu kusukuma, iwe kwa mguu au kwa bega upande, ili mradi kwamba milango ilikuwa imeroki kutokana na mgongano ule uliokuwa umesababishwa na magari yote kubonyezana. Wawili wa mbele katika siti za dereva kwa kila gari walitokea upande alioko Agent Kai. Msukumo wa nguvu waliokuwa wameutumia uliwatupa chini kwa kishindo, kwa macho yake yaliyo makini akiwa kainama mlangoni, akiwa mlango umemziba, alimuona wa nyuma damu ikiluka kutoka mwilini mwake. Hapo Agent Kai akajua ni kazi ya Miller na akatumia fursa hiyo kumcharaza risasi tatu za dabodabo, yani mfuatano wa mbele. Umauti uliwafika papo hapo. Watu wengine wakarukia upande wa kushoto mwa magari yao, walikuwa nao wamefanya kazi bure. Hatua 4 kutoka walipokuwa wamedondokea alikuwepo SA Sila.
Kajificha nyuma ya mti wa mkokono wenye upana wa kumziba mwili wake wote, akiwa na bastola zake mbili azipendazo katika kazi zake za kazi, kila mkono mmoja, zote aina ya Baleta Nano zao la Italia ili, akiwa akafunga viwambi vya kuzuia sauti. Hakuacha hata wajivilingishe kama walivyokuwa wametamani, walikula risasi moja moja za kichwa. Hakuna aliyekuwa ameomba dua lolote ile. Sekunde tu macho yao yalikuwa yakiona giza tupu, giza zito, pumzi ilikuwa imewakata. Walio ndani ya gari waliona wenzao waliokuwa wametangulia kushuka kwenye magari kwa mbwembwe za kujifanya kwamba wanajua sana michezo ya giza. Wakilambishwa umauti wakaanza kufyatua risasi kutokea ndani ya magari. Pia walikuja waliokuwa kwenye gari ambayo hii sasa alikuwa mwanamke mtafutwa sana na Agent Kai, bibie anayemjua kwa jina la Valentina Aurelio Moschi, lakini kiukweli ni kopro msaliti wa jeshi la Mexico. Alijifukuzisha kazi yeye mwenyewe baada ya kusikia anatafutwa kwa tuhuma za kuhusika na kugushi hati ya kuhamisha wafungwa gereza waliokuwa ni wanajeshi kabla ya kukutwa na hatia kujihusisha na uuzaji wa madawa kulevya. Kopro Maria na Caro Funtes. Kikosi hiki kilichokuwa na watu wanne waliokuwa wamevaa vinyago nguo kama maninja hivi, wakiacha macho tu, kilishuka kutoka kwenye gari wakiwa na silaha aina ya bunduki ambazo na wenzao nao walikuwa na aina hizo hizo Norinco QBZ 97, zao la kampuni ya utengenezaji wa silaha iliyoko huko nchini China. Mariana akiwaongoza, yeye na mwenzake wakaenda kujificha kwenye nguzo iliyokuwa imeshika bango kuu la kuingia Mundo Petapa Garden, sababu bustani ilikuwa imewekewa uzio wa michongoma, maua ambayo yana rangi nyekundu na kijani. Hapa kwenye barabara ya kuingia ndipo palipokuwa na bango la kufahamisha kwamba hapa ni mahala pa watu kupumzika. Ni eneo kubwa tu, huku wawili wengine wakiwa wamejiweka nyuma ya gari za wenzao waliokuwa wamewatangulia na kuingia pale kibanoni. Watu wachache waliokuwepo muda huu wa mchana wa Jumamosi eneo hili walikuwa wameshikwa na taharuki, kila mmoja akiwa anakimbilia anapona kwamba ni salama kwa maisha yake. Wapo walikuwa wamejificha wakiwa wapo katika kujikusanya eneo moja ili wasizuliwe. Pia wapo ambao walikuwa wamejificha mmoja mmoja, na uzuri ni kwamba hakukuwa na watu wengi sana muda huu kama ambavyo inakuwa muda wa jioni unapofika. Pia walikuwepo walioona wasipitwe sana, wakawa wametoa simu zao na smartphone na kuchukua video za kisiri. Milio ya risasi ya bunduki za waliokuwa ndani ya gari zilikuwa zinasikika kwa mtindo wa cover me, wakiwa wanajilinda wasishambuliwe, hivyo wanapiga tu kule walipoona mashambulizi yaliyokuwa kwa ndugu zao yametokea. Wote risasi zao walizifyatua kuelekea alipo Agent Kai na kushoto kwao alipo Sila aliyekuwa yuko nyuma ya mti wa mkokono. Tena anainuka mmoja tokea mle mle ndani ya gari, anafyatua risasi kisha anainama haraka. Anainuka mwingine au wawili na wanashambulia. Wanamshambulia alikuwa ametumia mlango kama ngao yake. Mila pale alipokuwa akiona michezo ile, lakini hakuwa na uthubutu wa kushambulia kwa kuwa alikuwa amebakiwa na risasi mbili tu katika bastola yake. Hapa ndio alijuta kwa nini alikuwa amesahau kuchukua bastola mbili, sababu angelikuwa na silaha hii hapa angeweza kumuondoa mmoja kama si wawili. Dakika moja ilipita, Mila kama amechungulia kwa nje kupitia kwenye maua, akaona mijongeo ya watu wakijisogeza kutafuta upenyo, wapi wataona adui. Akatulia kidogo hapo, kisha kaliposikika milio ya washambuliaji waliojihami aliyokuwa akisubiri. Ps, ps, ps. Akapiga mluzi aliyohakikisha Agent Kai anausikia. Walipoangaliana tu akamuonesha ishara aina tatu ambazo zilieleweka na mtaalamu kama ameinua bunduki yake na kuanza kufyatua risasi mfuatano bila kupumzika kuelekea kwenye zilipo gari, akichakaza vioo na vikirushwa kwa ndani walipo maadui wa genge la TRJ waliokuwa wameufyata chini, kila mmoja akijikandamiza asizulike. Normani akaongezeka naye pia akawa anatupa risasi kama afanyavyo The Soroket. Ni kelele tu na uvunjikaji wa vitu uliokuwa unasikika, na mara mlipuko wa gari kulipuka ulisikika. Gari ya mbele ilipaa juu, kisha mshindo ukajibiwa na gari ya pili, zote zikawa zimepaa juu mita kadhaa kutokana na mshindo wa mlipuko. Na alikuwa ni Investigator Miller. Risasi zake mbili zilizobaki kwenye bastola yake alilenga mfuniko wa tanki la mafuta wa gari la mbele kwa ustadi mkubwa sana, akitumia mwanya wa mashambulizi ya Agent Kai na Norman. Watu wawili waliokuwa nyuma wakijificha wakiwa wameongozana na Mariana, moto uliwavagaa wakianza kuwaka miilini mwao. Nguo zilishika moto, wakawa wanapiga makelele tu, bunduki zao kama zitupa chini.
Mariana na mwenzake aliyebaki walipigwa na butwaa kubwa sana, wasijue wanafanya nini. Kwa sekunde chache wakaangaliana, kisha bila kuambiana kitu walikimbia ndani ya gari lao ambalo lilikuwa wameliacha kwa kando kidogo na milango hawakuwa wameifunga, kana kwamba walijua watazidiwa kama hivi na itawabidi kukimbia. Waliluka mtindo kama wanapiga mbizi hivi kwenye maji. Macho Agent Kai aliko sasa amesimama wima pale pale ulipo mlango wa gari aliokuwa akiufanya kama kinga ya kuzuia mashambulizi ya adui, aliweza kuona upande wa pili kutoka kwenye moshi na moto wa uunguaji wa magari na watu ambao walikuwa hawajiwezi wanaungua sambamba na gari na roho zikiwa zinanyofoka wakijiona hakuna utetezi wowote ule. Aliona watu wawili wakijitupa mbizi na kupotea ndani ya gari. Katika kuona kwake, macho ya kumdanganya, aliona shape ya mwanamke hata kama amevaa suruali ya jinsi rangi kishundu, yani shape tako na nywele zilizokuwa zimetuna ndani ya kofia ya ninja aliyokuwa ameivaa zilionekana kwa haraka sana kwenye macho ya mtaalamu wa Agent Kai. Kengele ya michale ikapiga kichwani mwake, akainua bunduki yake tena akaanza kufyatua risasi, mkono ukiwa unasugua kifyatulio kama ana mashine hivi. Alikuwa akijitahidi kulenga matairi na kioo cha mbele alichoweza kukimwaga kikavunjika kwa mashambulizi ya risasi, lakini gari ilikuwa imeshawashwa ikaanza kurudishwa nyuma kwa kasi bila dereva kuonekana. Agent Kai akajitokeza na kuanza kukimbilia kule, lakini mara aliuona mdomo wa bunduki ikiinuliwa huku kiyumbayumba kutokana na gari kwamba lilikuwa linayumba, na hapo hapo Kai alisimama akageuza na kurudi mbio lilipo gari lao, akaruhusu kitufe cha saa yake iweze kuongea mkono ukisogezwa mdomoni. Mwanamke ninamtafuta anatoroka, njoni kwenye gari tuondoke haraka sana tuwafukuze. Aliongea kwa sauti kubwa sana ya kupazwa na wenzake wote wakawa wamemsikia. Mira na Sila wakatoka mbio zao, ungeziona ungesema kwamba wanakimbia mnyama simba. Tayari kwenye usukani alikuwa ameshakaa Norman na akisubiri wenzake tu waingie aliondoe gari. Wakaingia wote kwa pamoja na gari kaondoshwa kwa kasi likilengeshwa kwa pembeni ya magari yanayowaka moto. Gari aliyokuwa amepanda Koplo Mariana na mwanajeshi mwenzie mfukuzwa Staff Sergeant Molietenes Codrado ambaye ndiye alikuwepo kwenye msukani ilikuwa imeshageuzwa na kuwekwa sawa, wakati timu pinzani ikiongozwa na Agent Kai gari wanayotumia ilikuwa inakunja kona kuingia barabara ya Zone 10. Wametuacha mbali na Roman. Hebu ongeza mwendo, sisi sote humu ndani tayari maisha yetu yameshagongwa muhuri wa kuishi maisha hatarishi sana, hivyo usiogope chochote kile, kanyaga mafuta, tujaribu kuona pengine leo hii siku ya kumtia mikononi mwetu mwanaharamu wa kike huyu. Aliongea Agent Kai huku macho akiwa kayakazia kuangalia mita zaidi ya 400 za mkimbio wa gari inayokimbizwa na Codrado. Gari aina ya FJ Cruiser Convertible ilikuwa ikikimbizwa kwa spidi kubwa sana hadi Norman moyo wake ukatamani Agent Kai aseme basi tuwaache. Kasi kama wako kwenye mashindano walikimbia kutoka Zone 10 hadi barabara ya EI Tajal. Mkia unaofahamika kwao ulikuwa haujaacha kuwafuata kwa kasi ile ile mpaka wanafika hapa, na taratibu kutokana na msongamano uliokuwepo kule Zone 10 ilisababisha wanaofukuza kuwasogeza mita tofauti na za kwanza wakati wakiwa wanaondoka eneo la bustani ya Mundo Petapa. Hapo Mariana akatoa simu yake mkononi na kutafuta namba za Mheshimiwa Waziri Sen. Mheshimiwa Waziri, tuko matatani hapa, tunafukuzwa na watu waliokuwa wakimshikilia kijana ambaye nilikuwa nimekuambia kwamba alikuwa na kazi ya kumtafuta kwa ukaribu Kamanda Muniani kwa kumuomba kwa Kamishna Kanedaro baada ya watu wetu 13 kuuliwa kule Philadelphia Cafe. Walimtumia kutaka kuninasa mimi, maana alikuwa amenipigia simu anahitaji msaada wangu, kumbe walikuwa wanaweka mtego. Akaanza kuelezea Mariana baada tu ya Mheshimiwa Sen kupokea simu tena wakiwa hawajasalimiana kama ilivyo kawaida yao. Kwa nini hukunipa taarifa? Kazi ingefanyika kwa ushirikiano wenu na watu wangu wa GIS. Wamewazidi vipi nguvu? Kila wakati Mariana unaharibu. Mko wapi? Na msaada gani mnataka? Akauliza maswali mengi sana Mheshimiwa Sen, tena kwa kasi kama kameza mwendo kasi. Maelezo hayakuwa kamili kutoka kwa Gadiano. Pia aliamini kwamba katika kila jambo waga hatukwami sisi. Muda wa kulaumiana haupo mkuu, hebu fanya msaada wa haraka sana, la sivyo tutazidi kuzungushana tu hapa jijini bila hata sababu, maana sidhani kama wanaweza kukata tamaa ukiachilia mbali ujuzi wao wa kukimbiza gari, unaonyesha kwamba si watu wa kuwapuuza hawa. Tupo barabara ya EI Tejari, tunakaribia kulipita eneo la Santiago Scapetquez, tunaingia San Lucas. Tumeingia huku kukwepa tu msongamano wa katikati ya jiji.
Maelekezo yenye jibu moja tu kati ya maswali lukuki yaliulizwa na mheshimiwa, ambayo kiukweli kwa wakati huo alionayo aliona kama ni kero kubwa sana kwao. Kwa hiyo mnaelekea Chimalatenango? Akauliza Seni. Ni kama hivyo, ingawa haikuwa nia yetu kwamba tufike huko, na nia yetu kuu ni mimi ni hawa watu. Hao ni hawa Marekani tu wakiwa na Normani. Haraka sana tuma kikosi changu cha siri cha GIS kabla hamjafika Arilo Parefeso. Watawadhibiti hapo. Watawadhibiti watoka pembeni ya barabara. Muda huu walikuwa na kikao chao bustani ya Plaza de la Constitution, hivyo ni kama bahati tu kwamba wanashuka tu na kuja hapo Alililo Paferico. Akamaliza kwa kutoa matumaini Mheshimiwa Waziri wa Usalama Rafael Valdez Sen. Simikakato na Mariana, kisha akageuka kuona waliokuwa wanawakimbiza wako mbali gani. Akaona unazidi kuwavuta mpaka limpiga kibao cha bega dereva SS Morintes Cuadrado. Natamani kama ningekuwa naendesha mimi aise. Staff Sergeant, umekuwa dhaifu sana kwenye uendeshaji wa magari. Akaongea huku akiwa anafunga mkanda wa siti, maana hakuwa amefunga na barabara walioko sasa ilikuwa ina baadhi ya sehemu kuna matuta matuta kutokana na kwamba walikuwa wanakaribia mzunguko wa Vuelta Grande na Santa Lucia Maripase Atras. Staff Sergeant mfukuzo wa jeshi la wananchi wa Mexico aliongeza mwendo zaidi ili amridhishe Koplo msaliti Mariana Caro Funtes Dude likakolea ise kama linataka kupaa hivyo. Huko nyuma Normani ilikuwa ni kupangua tu gia za gari, kwa kuwa walioko ndani ya gari walikuwa ni kama hawana mioyo kwenye miili yao toka kitambo tu. Katika maisha yao huwaga wanafanya mengi ya kustajabu ambayo mpenda kuishi hawezi kabisa kuhisi kwamba ipo siku atafanya mambo kama hayo. Dude lao nalo mashallah lilikuwa linapepea kweli kweli na kuteleza kwenye lami kama kishada cha umeme. Magari mengine yalikuwa yanajiweka kando kwa jinsi gari zote hizo mbili zilivyokuwa anikiza sauti za honi za gari zao bila kuacha, ni mwendo wa pipi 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 nani stop ili wapishwe na watumiaji barabara, iwe kwa miguu na hata magari pia. Walizunguka mzunguko ambao ulikuwa unaunganisha barabara ya Vuelta Grande na Santa Lucia Maripase Atrasi. Walikamata ya Santa Lucia Maripase Atrasi yenye kona kali zinazofuatana kukwepa mabonde yaliyokuwa yako pembezoni mwa barabara pande zote, kwa kuwa ilikuwa imejengwa kwa kuinuliwa kufuata kilima. Kona tatu kali zilipokuwa zimeisha hapo, walikuwa wamekimbia dakika mbili moja kwa moja wakakutana na mzunguko mwingine unaoziunganisha barabara za chuo kikuu cha Universidad de San Carlos de Guatemala na Mexico. Hapo alipomaliza mzunguko, Cuadrado akaingia zone 3 de Mexico. Hapo sasa walikuwa wamekaribia alipokuwa maelekezo kwamba watu wa GIS wanaokula mshahara wa serikali halali ya Guatemala na mshahara utokao kwenye genge analihudumu bosi wao kwa siri Mheshimiwa Sen. Hapo SS Cuadrado akacheza na akili za wafukuzao, akaanza kupunguza mwendo kuwatamanisha kana kwamba wamekata tamaa fulani hivi waliokuwa nayo kukimbia mbio zaidi. Kuna kitu ni kama amepunguza mwendo usio kwa ule waliokuwa nao. Michezo hii kuweni makini sana, maana njia hii hapa tumebaki sisi na wao tu, nina mashaka hapa, akasema Agent Kai. Kisha akawa amefungua mkanda wa siti ambao alikuwa ameufunga na kujishika katika kishikizo cha juu kilicho juu ya mlango wa ndani. Akageuka siti za nyuma kuangalia Investigator Mira na Special Agent Sila ambao muda wote walikuwa kwa kimya wakiwa makini kuangalia hatari ya ajali inaweza kutokea katika mwendo kasi. Majasusi wabobezi hawa, tena majasusi wanaokwenda site kupiga kazi, si wale wanaokuwa kazi zao ni kuchunguza tu, wakiingia matatani ndio wanahusika na kashikashi. Wao walikuwa ni wazoefu sana kwenye kufanya kazi hii hapa kiuchunguzi na kivitendo pia, na ndio maana kwao kutolewa katika military intelligence si kutolewa katika vyuo vingine vya kijasusi vinavyokuwa vinasimamiwa na mashirika kadhaa ya kijasusi ya Marekani yaliyo chini ya National Security Agency, yani NSA. Agent Kai alipokuwa amewaangalia wakakonyezana, kisha wote wakatabasamu, wakatingisha vichwa vyao, wakafungua mikanda yao. Hakuna ambaye alikuwa hajaona kuwa kuna dalili za wazi kabisa za wafukuzao kama wamepunguza mwendo, hivyo kuna ujanja ambao unaenda kutumika unaoweza kuwadhuru na kuwafanya wajutie lolote lile, maana hata wakiwa wamekutwa na umauti hakuna anayejua, pengine watajutia kwa pamoja wakiwa wako ndani ya umauti wa roho. Walipokuwa wanamaliza kilima cha Mexico, jambo ambalo huwaga ishara ya hatari katika Milango yake ya fahamu katika mwili wa Agent Kai ilileta taarifa ambazo huwaga hazijawahi kumdanganya kiwepesi. Tumbo lilibana na kutoa mungurumo kama ameshikwa na haja. Shit, fungueni milango turuke! Akapaza sauti ya Agent Kai. Kwa mbele yao mita kama 20 hivi kulikuwa kuna gari ndogo aina ya Volkswagen ya kizamani ambayo ilikuwa imechakaa. Ilikuwa inaingia barabarani kama inasukumwa tu, maana licha ya kwamba haikuwa na vioo vya madirisha kote kote, pia hakukuonekanika dereva wake. Ilikuwa imesukuma kutokea pembeni mwa barabara kulikokuwa kuna kilima na miti miti ya pembezoni mwa barabara. Kelele wakati zinapigwa na Agent Kai, alishakuwa kafungua mlango akaruka bila kuangalia hata anarukia wapi. Wakati yupo hewani ndipo akaangalia anapoenda kutua ni salama kwake. Macho yalikutana kwamba anaenda kujipiga kwenye mti kati ya miti iliyokuwa pembeni. I say. Unaambiwa hatari faya msikilizaji. Moto umewaka ndani ya Guatemala, ni mwendo wa jino kwa jino. Mapigano makali ndani ya eneo la bustani ya Mundo Petapa yamepelekea kufukuzana kwa magari baina ya mwanamke anayetamaniwa sana kuingia katika mikono ya Agent Kai. Wakiwa wanamaliza mwinuko wa Mexico ili watelemke wapate kuingia eneo linaloitwa Alilio Paferico, Agent Kai anashtuka kwamba kuna mchezo na kuambia wenzake waluke kutoka ndani ya gari. Itakuwaje kwa majasusi hawa? Je, mti anaokwenda kuvamia Agent Kai akiwa yupo kwenye kuruka kutoka ndani ya gari itakuwaje kwake? Majibu yote msikilizaji yanapatikana ndani ya sehemu inayofuata. Msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa 3. Huko utapata kuona ni kilijili machoni na ubongoni mwa mtunzi wa simulizi yetu nzuri na inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Director wenu sina la ziada kutokea hapa Simulizi Mix, na weka mic pembeni kusubiri kuendelea na sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu huu wa 3 wa simulizi Jino kwa Jino. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Siao.